Lakini niendelee kutoa kilio hiki, katibu, kwa heshima na taadhima, tumehangaika maji, tungekuletea hapa katibu wangu, uje aje hapo yale maji tunayoyatumia, katibu, ungependa. Tunakunywa maji pamoja na ng'ombe, mabwawa tunatumia pamoja na ng'ombe. Mheshimiwa katibu, wewe ni mwanasiasa. Mwaka 2020 walitaka kuniokota kwa sababu ya maji, lakini tumehangaika. Nimshukuru Justin Nyamoga, aliniokota kwenye maji aliniokota kwenye mchanga. Baada ya kuona sasa,
Shoprite.
Mheshimiwa wetu Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mama yetu Mama Samia alitupa fedha milioni 200, milioni 200 na bilioni 200, milioni 2.1. Mama Samia alipotoa hii hela alikuwa ametathmini sana na kuona wana Uhambingeto namna wanavyohangaika. Ndugu katibu mkuu, katika eneo hili unaloliona, eneo hili halina vyanzo vya maji. Eneo hili kama ulivyopita na umeona hata ukame upo. Eneo hili tulikuwa tunategemea maji ya mabwawa na mabwawa sasa yamekatika. Lakini tulipata faraja kubwa sana baada ya kuona tumeletewa mradi huu wa fedha nyingi ambao mama yetu anahangaika, anaruka na mandege huko ili aweze kutuletea mradi mkubwa sisi. Lakini alipofika mkandarasi alikuja kujitambulisha vizuri na akasema mwezi wa pili tarehe 25 wananchi wa Uhambingeto maji mtapata. Na tuliona kweli amekuja kwa jitihada kubwa, tulimshukuru. Lakini ilipofika mwezi wa tatu tulikaa kikao. Kikao hicho baada ya kuona mradi ule umeshaanza kusuasua kwa sababu aliondoka hapa mwezi wa 12. Tulipokaa kikao akasema hivi kwamba yeye, mimi nitaanza kujenga hizo DP za kuchotea maji mwezi huu wa tatu mtaniona. Ilifika mwezi wa tatu ulipita bila kutokea mkandarasi. Alikuja mwezi wa 4. Alipofika mwezi wa 4 tumekaa kwenye kikao cha site meeting. Na hapo akasema hivi, mbona mnakuwa na hofu? Mimi nitakuja kutengeneza hizo DP za kupitishia maji. Lakini nazo hazikutokea. Baadaye mimi nilichukua jukumu tukiwa na mhandisi wa wilaya pamoja na halmashauri ya kijiji, tukakaa kikao chetu. Nikasema, ndugu mhandisi, mimi naona hili jambo sasa limekwisha feli. Kwa sababu leo hii tunakwenda mwezi wa 5 na mwezi wa 6 kutakuwa hakuna maji, na yeye kama amesema naomba mpaka mwezi wa 6, mwezi tofauti na wakati alipokuwa akiongea. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi naomba nichukue jukumu na kuomba kabisa, na mkandarasi unasikia, mimi sasa navuka ngazi, inabidi niende Dodoma nikamuone waziri mwenye zamana. Kweli mhandisi alisema, mama, tujaribu kuvuta subira tuone mwezi huu wa 7, wa 6, wa 5 ambayo ilikuwa tarehe 17 inabidi tena tuje tukae site meeting, lakini hakutokea. Alipokwisha kutokea hapo nikamwambia mhandisi, mimi naona sasa ni safiri. Kweli tuliongozana mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe tukaenda Dodoma. Tulipoenda Dodoma kule tulimkuta mbunge wetu wa halmashauri ya mbunge wetu wa jimbo la Kilolo. Tulipomkuta alituitia naibu waziri wa maji. Siku hiyo Aweso alikuwa hayupo. Basi alitusikiliza, alipotusikiliza akasema nyinyi nendeni. Baada ya wiki 2 mimi nitakuwa nimekwisha fika huko. Lakini niendelee kutoa kilio hiki, katibu, kwa heshima na taadhima, tumehangaika maji, tungekuletea hapa katibu wangu, uje aje hapo yale maji tunayoyatumia, katibu, ungependa. Tunakunywa maji pamoja na ng'ombe, mabwawa tunatumia pamoja na ng'ombe. Mheshimiwa katibu, wewe ni mwanasiasa. Mwaka 2020 walitaka kuniokota kwa sababu ya maji, lakini tumehangaika. Nimshukuru Justin Nyamoga, aliniokota kwenye maji, aliniokota kwenye mchanga. Baada ya kuona sasa nimelemewa, akasema hivi yeye, basi mama, tutahangaika. Kweli mbunge alipoanza kazi alihangaika mpaka tunapata huo mradi, lakini leo mkandarasi anataka kuniua.
Anataka kuniua kwa sababu hatekelezi jukumu la fedha ambayo Mama Samia ametoa. Ametoka kwa kaka na luka na mandege ili hata katuombea hela sisi watu wa huku vijijini, lakini mkandarasi ananiua huku namuona kabisa. Si kwamba nanilia nafasi hii, nalilia wananchi wangu waweze kupata maji, kwa sababu wanahangaika na waona tunachotewa maji kwenye mapunga. Leo hii tunalipa shilingi 1000 plastiki moja maji ambayo ukitaka ya kunywa, lakini maji tunayoyatumia katibu, hata ungekuletea hapa ungeona huruma. Kwa kweli nasema kwa uchungu mkali, na naomba katibu nielewe. Lakini pamoja na hivyo mama, hilo limeisha, hilo limeisha. Pamoja na hivyo, ndugu katibu, naomba niongee. Ndugu katibu, pamoja na hivyo, mimi kama diwani nina maombi yangu. Kwanza naomba na ninashukuru serikali yetu namna ambavyo imeweza kufikisha lami mpaka Ilambilole. Hasa nilikuwa naomba na mimi kipande kilichobaki hapa, kipande hiki ni cha mkakati, ndio tunachokitegemea wana Uhambingeto pamoja na maeneo yote. Hii barabara inatoboa kutoka Dodoma angalau ifike mpaka Ilula na sisi tuweze kupata. Lakini katibu wangu, ninakuomba, kuna changamoto nyingi ambazo tunakabiliana sisi wana Uhambingeto. Changamoto nyingine ilifika mwezi wa
Sasa mama, tushughulike kwanza na ramani tumalize, sababu tupo hapa, tutazungumza hayo mengine baada ya
sawa. Babangu, nakushukuru. Nakushukuru. Yaani yote ni katika kuhangaika.
haya. Sasa huu mradi wa maji, meneja yule yuko wapi? Meneja wa mkoa wa RUWASA yuko wapi? Sasa hivi mkienda kufanya kwa force account, huo mradi unachukua muda gani? Namna hiyo capacity.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiyo capacity tunayo ya kufanya kwa force account. Kwa hiyo tukifanya kwa force account, tukitupa miezi 3 tunaweza tukakamilisha kazi kwa miezi 3.
Miezi mitatu.
Ndio.
Miezi mitatu mtakamilisha.
Ndio, kwa maana ujenzi wa tenki ndio activity kubwa zilizobaki na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 14.
Ngoja niwashindanishe. Wewe RUWASA njoo hapa. Njoo. Mimi nikienda kule nikasukuma ukapewa wewe mradi unafanya muda gani? Kuanzia kujenga tenki na kumalizia kila kitu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, sijaujua kiasi kilichobaki, lakini kama ni ishu ya matenki na vituo, kwenye miezi 3 tutakuwa tumeshakamilisha.
Wote miezi mitatu. Haya. Maana yake wote wa kweli, si ndio? Si ajabu mmoja kamlinda mwenzie eti. Eh? Yaani wewe uweze tenki si mwezi mmoja tu.
Inategemea na ukubwa na
Kwanza hivi maji hayawezi kuanza kwenda kwa wananchi kabla ya tenki. Si anakuja kwa gravity?
Yanakuja kwa gravity.
Si mnaunganisha tu moja kwa moja wananchi wanapata direct wakati mnajenga tenki?
Sawa sawa.
Eh?
Inawezekana kama tutaweka pale kikawa kama BPT ili kuvunja nguvu ya maji, kwa sababu distribution zitaanza kupasua mabomba.
Ehe. Mabomba.
Yes. Kwa hiyo tunaweza tukaweka temporary pale mabomba madogo.
Hebu rudia hayo maelezo wasikie wananchi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kazi kubwa zilizobaki pale.
Ehe. Ongea kwa sauti.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kazi kubwa zilizobaki katika mkataba huu ni ulazaji wa bomba mita 670 za chuma na ukamilishaji wa distribution kilomita kama 5 na ujenzi wa tenki la lita 100 laki moja, alafu na ujenzi wa vituo 14.
Ehe.
Umeniuliza kuhusiana na kusema kwamba tukiunganisha.
Kuweka direct maji yaje kwa wananchi wakati tenki linajengwa.
Yes.
Ehe.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hilo linawezekana, lakini tutatakiwa tuweke tenki hata la plastiki pale ili tuvunje nguvu ya maji kwa sababu yanavyotoka kwenye intake.
Tenki la plastiki litakuwa linaweza na lenyewe likijaa halina shida.
Imradi lianze zero, yani
Tenki la plastiki la lita ngapi?
tunaweza tukaweka 10,000 10,000 mawili ili yaanzie zero pale.
Yanauzwa shilingi ngapi ngapi hayo matenki? Nyinyi si wataalamu wewe. Kwa yote mawili. Kwa moja moja. Sasa ngoja niwaambie, mimi nawaletea matenki hayo mawili. Ili niweke mambo, si ndio? Mimi naleta matenki mpaka kesho kutwa yatakuwa yamefika hapa. Matenki mawili ya lita 10,000 10,000. Nitaagiza yaletwe hapa matenki mawili. Sasa nyinyi kazi yenu, matenki yakifika, achaneni na hadithi ya sijui unajua nini. Taratibu za mkandarasi ziendelee. Na mimi nitaenda kuongea na waziri Ndani ya siku 10 awe hapa. Aje awaambie wananchi, lakini na hili jambo la kubadilisha kuanza kufanya kwa force account mfanye. Sawa bwana?
Sawa mkuu.
Ndio, najua mtasema taratibu, unajua na nini, nisikilize. Mkataba unavunjika lini? Unaisha lini?
Tarehe 28 mwezi wa 6
Tarehe 28 mwezi wa 6.
muda wake unakuwa umeisha.
Umeisha. Si subirini tarehe 28 mwezi wa 6 anzeni kufanya kazi. Si ndio muda utakuwa umeisha? Kwani ukishamkatalia kuongeza nini kinafuata? Ni mambo mawili. Unaanza kumdai malipo au unaamua kuvunja mkataba. Kuna la ziada? Sasa mimi nataka waziri mwenyewe, waziri wa maji aje hapa ndani ya siku 10, awe amekuja hapa kwa wananchi. Aje hapa kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuja kuwapa pole kwa changamoto ya kuchelewa kwa mradi wakati fedha ipo na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Lakini la pili, aje atengeneze utaratibu utaowezesha mwezi wa 9 wananchi wapate maji hapa. Yaani mwezi wa 9 tufunge kwa sababu tumechelewa, lakini tumechelewa muda mrefu. Sasa si tunavumilia miezi mitatu. Wangapi wako tayari kuvumilia miezi mitatu? Wangapi wako tayari kuvumilia miezi 6? Wangapi wako tayari kuvumilia miezi 10? Wote tunakubaliana miezi mingapi? Miezi mingapi? Miezi mitatu. Sasa mimi huu mradi nitakuwa msimamizi wake wa mbali mkuu, kuhakikisha kwamba tunapofika tarehe 30 mwezi wa 9 wananchi wanapata maji.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.